Kuwahi kushuhudiwa katika historia ya taifa hili. Mawaziri hao ambao waliteuliwa na Rais William Ruto baada ya ushindi wake katika uchaguzi wa mwaka 2022 walianza kukabiliwa na misukosuko ya hapa na pale muda mfupi tu baada ya kutangazwa. Madai ya ufisadi na utepetevu kazini yakiwaandama baadhi yao. Brenda Wanga anaangazia baraza hili la mawaziri kuanzia mwanzo hadi kuvunjwa kwake.
Wiki mbili baada ya kuapishwa rasmi mnamo mwaka 2022, Rais William Ruto alitangaza baraza lake la mawaziri, na mwezi mmoja baadaye mawaziri hao 21 waliapishwa rasmi na kuanza kazi kama baraza la kwanza la mawaziri chini ya serikali ya Kenya Kwanza.
Honorable Namwamba, do you have the following documents? One.
Kuanzia mwanzo mawaziri hao wateule walikabiliwa na misukosuko ya hapa na pale.
In other third world country, sorry, in other
Walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhojiwa, mengi yalifichuliwa kuwahusu hao waliopewa majukumu ya kuongoza wizara tofauti serikalini. Baadhi yao walijipata mashakani pale masuala yalipoibuka kuhusu maadili yao na hata iwapo walikuwa wamefuzu kutekeleza kazi hiyo.
They used to struggle to provide for me.
Shughuli hiyo ya kuwahoji ilishuhudia machozi na hata lalama, na licha ya pingamizi kuwahusu baadhi yao walioteuliwa na rais, wote walipitishwa.
Over 60% of these names, or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move.
At the podium for the oath of office.
Haikuchukua muda mrefu kabla ya mawaziri hao kuanza kujipata pabaya. Sakata ya ufisadi iliikumba Wizara ya Afya ambapo mamlaka ya KEMSA ilishutumiwa kwa kuhusika na sakata ya vyandarua ambapo ilipoteza shilingi milioni 63.7 katika zabuni ya hazina ya Global Fund. Katibu wa Wizara ya Afya Daktari Josephine Mburu na afisa mkuu wa KEMSA Terry Ramadhan walifutwa kazi kufuatia kisa hicho. Muda mfupi baadaye, Wizara ya Biashara na Viwanda ilijipata katika sakata ya mabilioni ya pesa ya mafuta ya kupikia. Tume ya kupambana na ufisadi ikisema kuwa mlipa ushuru alipoteza takriban shilingi bilioni 16.5 katika sakata hiyo ambayo zaidi ya tani 125,000 za mafuta ya kupikia yaliingizwa nchini bila taratibu kufuatwa. Mnamo mwezi Mei mwaka jana, mamlaka ya ushuru KRA ilifichua kuwepo nchini kwa sukari iliyokuwa na sumu. Mnamo mwaka 2018 sukari hiyo ilikaguliwa na kupatikana haikufaa kutumiwa na binadamu, ila baadaye mwaka jana ilisambazwa kwa umma. Kufuatia kisa hicho, mashirika 27 ya serikali yalijipata mashakani. Lakini sakata ambayo huenda ilizua hisia ya kali zaidi ilikuwa ile ya usambazaji wa mbolea ghushi kwa wakulima mapema mwaka huu. Wizara ya Kilimo ikishutumiwa kufuatia usambazaji wa zaidi ya magunia 139,000 za mbolea ya thamani ya shilingi milioni 209 kwa wakulima. Mbali na hayo yote, rais mwenyewe wakati moja aliwasuta mawaziri wake kuhusu utendakazi wao.
I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Matamshi ambayo yaliibuka tena kufuatia maandamano ya vijana. Kufuatia hayo, rais alivunja baraza lake la kwanza la mawaziri.